Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha kwenye Big Wednesday. Mwambie jirani yako karibu kwenye Big Wednesday. Mwambie lazima uondoke na evidence. Mwambie wakati wako ukifika lazima uondoke na evidence. Huyu mzee namheshimu sana huyu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba asimame atupungie mkono. Namheshimu sana. 200 and 708.
207.
Huyu mzee bwana alikuwa ananialika naenda kuhubiri. Si ndio mzee?
Sawa kabisa.
Mimi nawaambiaga mimi hata gari nilikuwa sina mzee, kule Mbezi kwa Yusufu. Nikishapiga injili pale kwake naingia washroom. Sawa, mimi sinajipenda. Najipenda, si ndio eh? Kwa hiyo sio kuna kusumbua watu na nini? Kwa daladala, si ndio? Si nimechoka, naingia washroom, alafu najikamua singlet yangu napokuta namna hii na shati langu nalipokuta, naweka na koti langu hivyo hivyo. La Kariakoo no problem. Sio kama napasarau Kariakoo, lakini la Kariakoo. Sawa eh? And then I'm going back home. Huyu mzee kabla sijafika ananiambia kijana, lazima ushibe kwanza. Ananipiga na supu. Yani nini ya mifupa. Mungu akubariki sana mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisome kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. I'll start from there.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake.
Praise the Lord. Some Hesabu 6:24.
Nena na Haruni na wanawe, uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Let me start from here. You need a spiritual person in your life. Mwambie jirani yako unahitaji mtu wa kiroho kwenye maisha yako. Anaweza kaelewa about the time, anaweza kaelewa kwa habari ya muda na kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike katika muda ambao ameuelewa juu ya maisha yako. Nimekupa mfano wa mzee huyu aliyekaa hapa. Ni mchungaji, ndio mchungaji Prosper. Mimi sasa kumuita mzee. 2005, 2006. When I was nobody, I can say that. Ila alichagua kutrust what is inside me, kilichopo ndani yangu. Alafu akawa anaandaa special program, ananiita. Na kila nikifika, kama kinalika akiniita Jumapili kwenda kuhubiri, atanipeleka kwenye nyama. Leo nimekumbuka mbali sana, kwenye supu ya nyama ya mifupa. Na ananiambia Kichaga, nyama ya mifupa, supu ya nyama ya mifupa ni alama ya heshima. Ni alama ya heshima. Lakini tukiwa tunakula pale, alikuwa anatamka maneno ambayo they are very positive. You'll go far. Mungu atakutumia mightily. You'll go far. You'll go far. Aliweza kuzungumza wakati wa mbele ambao at that moment nilichokuwa nacho ni expectations. Nilikuwa natumaini. Unajua, no matter unatumaini kwa kiwango gani, you need a spiritual person. Mwambie jirani yako, unahitaji mtu wa kiroho atakayeweza kuelewa. Na kipindi hicho Nafikiri mzee unakumbuka nilikuwa wanahitaji kulalauliwa nini? Moyo wangu fanyaje? Nilikuwa fanyaje? Yani kwa kiwango kikubwa sana. Na unajua any testimony, ushuhuda wote, matukio yote ya maisha yako vina uhusiano mkubwa sana na capacity na uwezo wa moyo wako kupokea. So the situation of my heart, yani moyo wangu ulikuwa uko ICU. ICU. Mpendo, hapa nakupa story ya mwaka 2000 na ngapi? Ni miaka mingapi sasa? Almost 19 years maybe. Or 18 years. To assume 17 years labda. Sawa eh? Kwa hiyo akiniita ananiambia you will go far. Nakupa story ya miaka yangu siku 18, siku 19 iliyopita au miaka 17. Majira kufika kwenye maisha ya mtu ni lazima awepo atakayeyaona hayo majira. Let us say tunazungumzia mwezi wa 8. You need a spiritual man atakayeweza kufika mwezi wa 8 kabla wewe hujafika mwezi wa 8. And then akaweza kutamka kitu juu ya mwezi wa 8. Alafu like unapofika mwezi wa 8, yani unapowasili mwezi wa 8, wewe ndo unakuwa mpya kufika mwezi wa 8. But this is spiritual person, huyu mtu wa kiroho anakuwa tayari alishafika mwezi wa 8 na akatamka kinachotokea mwezi wa 8. Mgeukie jirani yako mwambie nilichokisema. Mwambie jirani yako, life is all about understanding of time. Maisha bila kuelewa wakati ni magumu sana. Sasa simaanishi wakati wa kuelewa kwamba sasa hivi ni saa 1 kamili, no. Hapa nazungumza about the power of seasons. Nguvu ya majira tofauti tofauti. Hapa nazungumza nguvu ya majira tofauti tofauti. You have to understand about time. I'm telling you. Haruni akutokewa na kijiti kule juu kwenye mlima. Musa ndo ambaye alitokewa na kile kijiti wala hakikuteketea. Musa ndo aliambiwa vua viatu unapoingia ni mahali patakatifu. Musa aliambiwa kila kitu. Lakini ilipokuja swala la task assignment alionayo, Mungu anamwambia Musa, you need another spiritual man. Unahitaji mtu mwingine wa kiroho ambaye huyo atakuwa ni nabii wako. Na huyu nabii wako ambaye unamhitaji, ni kuna vitu ambavyo atakuwa anasema na wewe. Listen Musa, kuna maelekezo ambayo nitakupa, lakini kazi ya huyu nabii wako Haruni lazima ashughulike na Farao. Kama Musa, this is your calling, huu ni wito wako. Musa, Ibrahimu aliweka agano kwa ajili yako. Kwa wakati huu Musa unaofanya kazi, Ibrahimu nilimuonesha. Kwa Musa, huu wakati unaofanyia kazi si wakati ulio mpya, ni majira yamefika. Lakini Musa, kabla majira haya hayajafika, niliweza kureveal, niliweza kumuonyesha Ibrahim. Musa, you are a product of the covenant. Musa, wewe ni bidhaa ya agano. Kwa Musa, kama wewe ni bidhaa ya agano, listen to me very carefully. Kama Musa, wewe you are a product, wewe ni bidhaa ya nini? Ya agano. Maana yake Musa, maisha unayoyaishi nilimuonyesha Ibrahimu kabla wewe hujazaliwa. Kwa hiyo Musa, you are the only new person in this season.
Listen to me very careful. Mungu anamwambia Musa, wewe ndio mtu mpya katika haya majira. Kwa kila nikiangalia map, ramani ya hii kazi, bila wewe kuwa na nabii, bila wewe kuwa na another spiritual man, Musa, you cannot make it. Listen to me. You having a God assignment. Wewe kuwa na biashara, wewe kuwa na kazi, wewe kuwa a woman, wewe kuwa a mother, hauwezi ukafika. Listen to me, hauwezi ukafika katika peak, hauwezi ukafika katika kiini ya kile ambacho Mungu amekichora kifanyike kwenye maisha yako if there is no another person. Hujanielewa bado? Hebu mwelezee jirani yako hapo kwanza. Hapa sizungumzii mambo ya daily bread, huko si tushahama. Hapa tuzungumzie utupe mkate, yaani si mkate tunaushukuru mapambazuko, tukiamka asubuhi mkate tunao. Hapa tunazungumza vitu ambavyo vinahusiana wewe ni nani duniani na ni wakati upi unatakiwa ufanye vitu fulani hapa duniani. Hiyo ndo mambo tunaozungumza. Mwambie jirani yako, hayo ndo mambo tunayozungumza hapa. Hapa tunazungumza, sio wewe. Hatuzungumzi, listen to me. Yaani wewe una biashara ya cherehani 4 5, unajipost unasema a good designer. Like I'm telling you, haujafika kwenye peak. Sababu bado hujafika mahali ambako the entire world wakaona ya kwamba they have to buy brand yako. Mtumishi, mimi na duka langu la mangi. Umefika mahali mikoa 9 wanakutegemea, hakuna mafuta ya Korea kama we haupo. Amen distributor. That's why kwenye maisha usijipime na watu, jipime na muda. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako usijipime. Jipime na nini? Jipime na nini? I won't forget. Kuna kitu kwa kinaitwa desi. Siku hiyo nikaenda kuvuna desi. Eh? Na imagine hela zenyewe za urithi. Na marehemu bi mkubwa mama aliniwekea, kwa nilikuwa napanda navuna. Nilipofika mtu mmoja akaniambia, my brother, mimi leo nasikia moyoni mwangu. Na alikuwa ni mchungaji, kashika Biblia yake kubwa kubwa, ananiambia, mimi leo nasikia kabisa hela zangu zote nizichukue. Nikamwambia, hey, my brother, wameongeza kipato. Wamesema safari hii ukiweka hiki unapiga hiki. Mimi nikazichukua shwa. Baba jirani yako, you have to understand about the time. Hapo kuna mtu pembeni nimeanza naye kwa anapeleka zile hela, yeye ana gari anaambia na Corolla, kipindi kiko Corolla 110, si Corolla gani kwanza kidogo kidogo. Anaambia sio amenunua gari, na mimi nasema mimi Corolla. Mimi nitanunua zaidi ya Corolla. Ngoja endelee kuzizungusha. I was a student by then. Hey, nimeziweka zote. Na nyingine pia nikaongezea. After 2 months nasikia desi imefungiwa, nikasema Mungu wangu. I'm telling you, that man there alikuwa ni Haruni wangu. Alikuwa ni Haruni wangu. I was crying, I'm telling you, I was crying. I was crying kwa sababu nilikuwa tumefunguliwa kipindi kile benki za posta, vitabu kama vya passport. Yaani vikadi za benki, zilikuwa vitabu vya nini? Vya nini? Vya passport. Kwa nilikuwa nimefunguliwa. Kwa hiyo sasa mzee akaniambia kwa umri uliofikia chukua nini? Kadi yako, kitabu kile. Nikaenda benki ya posta, nikafuta mzigo wote. Nikaacha wa kulinda account. Nikapeleka desk. Nataka nakutana na Haruni. Haruni ananiambia, hii ni my spirit. Roho ni kwangu. Mchungaji tu. Kala kaunda suti yake kubwa imemzidi umri, imemzidi umbo, anapiga tu pale. Ananiambia, leo nasikia moyoni mwangu nivute vya kwangu vyote na hela ya kanisa yote. Nikarudisha kwenye akaunti ya kanisa. Na hii ya kwangu hii naenda kupaua. Mimi nikamwambia tusubirie another round.
When I was waiting for another round, kwa sababu sikufika kwenye ile round. Listen to me what I mean. Kwamba ningekuwa nimefika rohoni kwenye ile round, kwenye lile eneo, ningeona desi naenda kufungwa, ningevuta yote. Ningevuta yote. Lakini ndo nikaenda kuongezea. Why? Time. Fail. I'm telling you, I'm telling you. Sometimes kwenye maisha unaweza ukawa uko very cheap, ukajiona ni wa rahisi rahisi, ukajiona kwamba you are just a failure. Kwa hiyo kila choice inayokuja mbele yako you just take it. Kwa nini? Unajiona you are a failure. Kumbe umeshindwa kuelewa ya kwamba you have to understand about time. Nikamrebuke, nikamwambia mchungaji, sikia Mungu vizuri. Akanambia hiki ninachokisikia kimenitesa wiki nzima. Nikamwambia pastor, mimi I need money. I need what? I need money. Nikiwaza kuna mikutano ya injili na nini, kwa hela nyingine nitapeleka kwenye mikutano ya injili, hii nyingine nitanunua visuti vile na nini, hii nikienda kule niwe nadhifu. Wapi? Kuna siku ngafika Mwenge, kipindi hiko Mwenge ndo kuna maduka sasa ukitaka kununua kiatu kizuri, Travolta imepanda ya nini ya Crocs, sijui Crocs kwa vinaitwa vile viatu Crocs sijui. Ukitaka kununua Crocs yako nzuri unakuja Mwenge. Nikafika siku hiyo nikaona kiatu kizuri, nikasema nikichukua mzigo ni hapa sehemu, sio wanaume tulikuwa tunapenda viatu ni sehemu mbili, kwa Makoba. Makoba unapata buti lako la chungwa, nimekumbuka mbali leo. Kwa hiyo nikatengeneza picha kwamba nitapiga buti langu la chungwa na nini na nini na nini na nini. Are we in agreement? I want you to understand me well today. Lakini failure ya kuelewa time, nilipoteza vyote, hata tumaini la kuvaa tena kile kiatu. Nikafanyaje? Nikafanyaje? Na hapo kanisani sheka nadhiri, I will give 10%. I will give. Nakumbuka nadhiri lazima ufanyaje? Kwa na kazi ya kutafuta hela ya kulipa nini kwa Bwana. Kwa hiyo nilipita msoto wa kutokuwa nadhifu wa kuvaa vizuri kwa muda fulani ili ni make sadaka, maana wakati naweka nadhiri Mungu akaniambia sawa, nadhiri nimeisikia, lakini katoe ule mzigo uje ulete. Akaniinulia Haruni, lakini nikampuuzia Haruni. Talk to your neighbor. Failure to understand time, it may create a lot of disasters. So mstari wa pili.
Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake.
Listen to me. Mzee jirani yako, wewe assistance wako ni nani? Yaani wewe msaidizi wako ni nani? Yes, Roho Mtakatifu, listen to me. Roho Mtakatifu anatusaidia tuombavyo kwa kuugua mahali tusipoweza kufanyaje? Kutamka. But also Mungu hutumia roho huyo huyo kukuletea a person. Praise the Lord. Kwamba Musa, wewe utadownload material, alafu utashare na nani? Haruni. Yeye kwa kuwa ndo nabii wako ataenda kwa nani? Kwa Farao. Ataenda kwa nani? Kwa Farao. Maana yake Musa, chochote ambacho kinatakiwa kifanye kazi, usimwache Haruni nyuma. Kwamba Musa, any level ukienda, kiwango chochote ambacho ukienda, make sure uko na Haruni. Kwa sababu Haruni yeye ana uwezo wa kudigest. Yaani kile ambacho namwambia ana uwezo wa kukimeng'enya meng'enya as a food, kama chakula, alafu yeye akakiachilia. Last week niliahidi nitawaona wote. Jana tumemaliza mimi na watendakazi hapa, tumewaona wote. Wote. Sasa wale ambao waga hawaelewagi muda hawakuja. Out of 120 Nafikiri walikuja kwenye 110. Fungu la 10 likatoka wale ambao hawaelewi. Sawa eh? One person akaja akaniambia kila kitu changu kimestuck. Nikamwambia, hey, tell me. Nimekuja na title deed. I want to sell this house. I want to sell a plot. Nikamwambia, you young man, look at me. Wakati ananiangalia hivyo, nikamwambia hautauza. Namwambia tu hiki kiwanja si cha kuuza. Hii hela Mungu atainua out from nowhere. Itakuja. Let me pray for you. Naomba let me pray for you. Tayari witchcraft spirit zikaanza kuinuka. Listen to me. This young man alishindwa kuelewa about the time. Alienda kurenovate, alienda kuboresha nyumba ya babu yake in the village. Alipoenda kuboresha nyumba ya babu yake in the village, sio kosa kuboresha nyumba ya babu, but it was the right time. Je, ilikuwa ni wakati sahihi wa kuboresha ile nyumba? Lakini anaenda kuboresha ile nyumba, anaenda kuboresha ile nyumba, anaenda kuboresha ile nyumba. Je, alikuwa na any spiritual covering ya kiroho ya kumlinda kwenye kile ambacho anaenda kukifanya? Angalia, anataka kuuza kile kiwanja. Ningeshindwa kuona what is ahead of him, kilichopo mbele yake 5 years to come. Manake ningemwambia go and sell it. A very good property. Na mimi ninapopenda viwanja, ningemwambia let us bargain. Let us. Lakini kwa sababu nimeweza kuelewa about time, nikamwambia don't sell it. Namwambia tu usiuze. The reference ikafanyika kwake. Listen to me. Either you like it or not, my dear. You need a person anayeweza akaelewa time. Katika swali ambalo nilishawahi kujiuliza kwenye Bible, and then nikamwambia Mungu, you are so great. Kwa nini ilipokuja kwenye wakati wa kuachilia baraka, kwa nini sio Musa aliyepaswa asimame mbele ya Israel na aseme Bwana Mungu akubarikie na akulinde? Why not Moses? Sababu Moses ndo aliitwa kule juu mlimani. Remind me. Na Moses ndio product ya grace. Moses ni matokeo ya neema ambayo Ibrahimu alitengeneza kwa kumtii Mungu na kuachilia sadaka. Kwa hiyo katika asili ya assignment ya Musa, utii ilikuwa ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo huyu Musa yeye ndo aliitwa kule juu, yeye ndo ameitwa. Ibrahimu aliona wakati ulioko mbele. Kwa lugha nyingine, aliyetengeneza majira yale ni Mungu. Lakini Mungu aliweka nini kwa Ibrahim? Aliweka a prophetic grace, kwamba hiki unachokitolea sadaka, miaka ya mbele ijayo, miaka ya mbele ijayo, kuna kitu ambacho kitafanyika. That's why kwenye mambo ya kiroho usiishi kwa sasa, ishi kwa kesho kutwa pia. Usiangalie leo. I'm telling you, kuna maombi mengine mimi na wewe hayatatupeleka popote, ila kizazi chetu huku nyuma kina mahali kitawapeleka. Kuna vitu vingine tunafanya leo, I'm telling you, kuna vitu tunafanya leo sisi, they won't sound great during our time, but during the time ya walioko nyuma yetu, wao wataenjoy in the mighty name of Jesus Christ. Moses hakutoa sadaka ya yeye apone kwenye kila eneo, alitoa Ibrahim. Haumuoni Mungu akimwambia Moses, nenda kawabariki Israel, ya kwamba Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Listen to me, any person anayetamka a word of blessing, yoyote anayekutamkia neno la baraka, silaha yako ya kwanza kwenye maisha yako ni neno la baraka linalotangulia mbele yako. That is your weapon. That is your weapon. Mwambie jirani yako, silaha yako ya maisha yako ya kwanza ni neno la baraka lililoachiliwa mbele yako.
Hallelujah. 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 Listen to me. Kuna watu duniani ni mashine. Yaani duniani hapa tunavyoishi wapendwa, kuna watu ni mamashine ya kutamka a word of blessing na neno likawa kwenye maisha ya mtu. Listen to me today. Kuna watu duniani ni mashine, ni viwanda. Yaani ndani ya roho zao kuna malighafi. Wakikwambia may God bless you, ni sawa amechukua billions of money akaweka kwenye mifuko yako. Ni sawa amechukua billions of money. Let me tell you something. Kuna watu hapa duniani they are machines, ni viwanda ambavyo ndani yake hivyo viwanda kuna malighafi. Kuna watu miili yao ni viwanda na ndani ya roho zao kuna malighafi. Kwa chochote mtu akitamka kwenye maisha yako kinakuwa. Chochote akikitamka kwenye maisha yako kinakuwa. I'm here to tell you today, one of the weapons you need in your life is the word of blessing. I'm here to bless your life tonight. I'm here to bless your life tonight. I'm here kubariki maisha yako usiku wa leo. I'm here to bless your life. I'm here kuona wakati ulioko mbele yako na kubebesha neno kwa ajili yako. I'm here to see what you cannot see. I'm here to declare what you cannot declare. I'm here to see what you cannot see. Hallelujah. Musa amepewa maelekezo. Musa amepewa maelekezo. Musa, he is a prophet. Musa amepewa maelekezo. Mungu anamwambia Musa, Israeli wanahitaji baraka, lakini Musa, hiki kiwango cha baraka kwa Israel ni kiwango cha baraka ambazo ni silaha kwa wana wa Israel. My Jesus. Hizi baraka anazokutamkia Israel ni kiwango cha silaha. Ni kiwango cha silaha. Kwa hiyo kama ni kiwango cha silaha, kama ni kiwango cha silaha, kwa hiyo hizi baraka sio shehena yako. Kuna mtu ambaye ni kiwanda na ndani yake nimeweka malighafi. Akisema tu Bwana Mungu akubarikie na akulinde, maana yake baraka zinamuallocate mtu. Baraka zinakaa kwenye paji la mtu, baraka zinakaa kwenye kila mazingira ambayo yule mtu yupo. Kwa hiyo kama baraka zinakaa kwenye mazingira ya huyo mtu, huyo mtu akitamka, hata kama kwenye historia ya maisha ya huyo mtu kuna watu walimkataa, lakini huyo mtu anasababisha ijulikane ya kwamba delay is not a denial, ya kwamba kuchelewa sio kukataliwa na kushindwa. Kwa hiyo utakapotamka neno, hata kama kuna mtu aliambiwa ya kwamba atakuja kujenga nyumba, listen to me Aruni, inside you kuna nyumba. Once you speak out, unaitengeneza nyumba ya Disemba mwezi wa 6. I declare tutajenga ma big mansion before the end of this year. I declare tutakuwa rapo sakapasa. Are we in agreement today? I'm full anointed. Abosaya. I'm too loaded. I'm too loaded. Are you here today? One of my secrets, I won't tell you today, but let me tell you this today. Evidence attracts vitu kuwa halisi. Are we in agreement now? Are we in agreement now? Are we in agreement right now? Are we in agreement right now? Are we in agreement right now? Evidence, uthibitisho wa kitu unatengeneza hali ya kuaminiwa zaidi. That's why nimekwambia when I was there, nikagundua kila anayesimama pale anaweka kakripu, na mimi nikakumbuka na kakripu ka sekunde chache tu ambako kanaonyesha watu wakifunguliwa. Kale kakripu kalipowekwa ilikuwa ni evidence. Maana yake naenda kusimama madhabahuni tayari kuna watu wanatapika kupitia ile clip. Kwa hiyo sikutumia nguvu kubwa kujitambulisha. I'm so and so and so. Unajua wakati mwingine utambulisho mrefu ni kutaka kutengeneza imani kwa watu ambao umesimama mbele yao. Na mimi waka I don't like that.
Kwa hiyo nikasema wherever you are, uplift your hands. Mahali popote ulipo, nyosha mikono yako juu. Through that clip, kupitia ile clip iliyowekewa pale kwenye liskrini likikubwa. Yaani liskrini lilikuwa likikubwa. Likubwa liskrini. Liskrini lilikuwa likikubwa. Lugha ilikuwa ni Kiswahili mpendwa, kwamba katika jina la Yesu Kristo, out, out. Hawa watu wengine hawajui Kiswahili, lakini because of that evidence, kuna watu walianza kutapika. Listen to me today. Miezi 6 iliyobakia, because ya Bwana Mungu akubarikie popote utakapokanyaga, baraka zitakuwa ni uthibitisho kwako. Baraka zitakuwa ni uthibitisho kwako. Leo I want to teach you, I want to release a word of blessing. Today I want to release a word of blessing. Allow me to release a word of blessing. Allow me to release a word of blessing. Allow me to release a word of blessing. I declare in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba ramanda ramando, ya kwamba Mungu anaenda kukufanyizia nafasi hatua zako. Mungu anaenda kukufanyizia nafasi hatua zako. Wala miguu yako haitatereza, wala miguu yako haitatereza, wala miguu yako haitatereza. Ni kweli una task within you, ni kweli una assignment ndani yako. Unamhitaji Haruni anayesema Bwana wangu Mungu aliye mbinguni. Hauwezi ukatamka baraka kama ndani yako hakuna nguvu ya baraka. I have this energy today. I have this energy today. Nina hii nguvu siku ya leo. Nasema Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Mahali palipo jangwa, Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Mahali ambako hapatoi maji, Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Mahali ambako hapatoi maji, mahali ambako ni pakame, I speak a word of blessing. Mahali ambako ni pakame, hatuhitaji twende mahali maji yanapotoka, tunaenda mahali ambako ni pakame kabisa, mahali ambako anasema it is impossible, haiwezekaniki. I release this word, I release this word, I release this word today. You are not alone. You are not alone. Listen to me. You are not alone. Mungu hajawahi kutufanya tuwe peke yetu. You are not alone, that's why you are here. You are not alone, that's why you are here. Hauko peke yako, ndio maana amenituma John Sembatwa. Ameniambia nenda ukawaambie hivi ya kwamba katikati ya ukame wowote wanaouona ndani ya hii miezi 6, ninaenda kuwatengenezea visima vya maji kutokea jangwani. Jangwa hatutalikimbia, lakini ndani ya jangwa kuna maji yatatengenezeka. Ndani ya jangwa kuna mambo rabashakarabara korobosaka barara zikaramando korabashakarabasa korobosamanda korobosa kabarabaya. Mungu anamwambia Musa, hii si ofisi yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Haruni. Huyu Haruni nimempa hii ofisi, aende akawaambia Israeli ya kwamba Israel, listen to me. Tunasemaga how comes Israel walitoka utumwani Misri wakiwa na vyombo vyenye kila kitu, walitoka na mali Misri. Ilikuwaje waliondoka na mali Misri? Ilikuwaje waliondoka na vitu Misri? Because of Haruni. Kwa sababu Haruni alikuwepo kila siku akiwaangalia Israeli, alikuwa anawaambia Bwana Mungu abariki, Bwana Mungu abariki na kuwalinda. Ndio maana wakati wa kutoka, listen to me, wakati Haruni anawaambia Israeli, Bwana Mungu akubarikie na akulinde, Israeli baada ya hapo wanaenda kufanya kazi kwa Farao, wanaenda kufanya vibarua, wanaenda kubeba maji, wanaenda kufanya kazi zilizo ngumu. Lakini Musa na Haruni, Haruni hakuacha kutamka neno la baraka kwao, hata kama Israeli bado wako utumwani. Unapona tu kutamkia neno, Bwana akubarikie, hata kama hauna kodi ya nyumba, hata kama hauna chochote, you just believe. Wewe amini, kuna wakati usiouona mtumishi wa Mungu ameuona. Kuna majira ambayo I was asking myself every day, kwa nini hawa Israeli waliomba vyombo dakika ya mwisho? Kwa nini waliomba vyombo dakika ya mwisho? Kwa nini waliomba vyombo dakika ya mwisho? Kwa nini waliomba vyombo dakika ya mwisho? Ni kwa sababu ya baraka ambayo Haruni alikuwa anawatamkia kila siku. Ni kwa sababu, my friend, you can take the microphone. Ukifikiri mic ndo inanipa sauti, unaweza ukachukua kila kitu, lakini sitahangaika kushindana na wewe. Nitatazama juu mbinguni, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyelala, asiyesinzia. Ninapomwangalia yeye ataniambia, my son, nimekuita ubariki watu, hauwezi ukakaa uchi. Ataniambia, Johnny, I send you with the evidence. Noropo sakapata. Kuna watu hapa ni lazima mbarikiwe, sababu nyinyi ndio evidence ya familia. Wewe ndio uthibitisho wa nyumba unayotoka, wewe ndio uthibitisho wa familia unayotoka. Ninaona watu 20 hapa ambao lazima wabarikiwe miezi 6, sababu wao ndio evidence, wao ndio evidence, wao ndio evidence, wao ndio evidence, wao ndio evidence. Israel wanatakiwa kutoka utumwani, lakini wanatoka na vyombo, wanatoka na kila kitu. Hawakutoka mikono mitupu, hawakutoka mikono mitupu, hawakutoka mikono mitupu, hawakutoka mikono mitupu, hawakutoka mikono mitupu. Kwa nini hawakutoka mikono mitupu? Kwa nini hawakutoka mikono mitupu? Hawakumwacha Haruni kwenye safari zao. Kwa hiyo kila siku Haruni akitamka neno, kuna kitu kinatengenezeka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu toka Januari hujawahi kosa ibada hizi, na kuna neno lilikuwa linatamkiwa ya kwamba go far, nenda mbali, go and make it, harabashata, na hujaona chochote kikitokea. Mimi nakwambia nenda ukashangazwe kuanzia nusu mwaka. Nenda, go and experience the hand of God. Go and experience. I remember I was in Botswana. Nilipoingia tu, mtu mmoja ni mwanaume alikuwa anateseka na kitu fulani, familia yote ikakimbia. Nikaitwa kwenye fellowship moja, nikaenda, nikafika, nikamwambia, my brother, familia yako inarudi. Akaniambia, how did you know? Hapa nilipo I'm nothing. Toka mke wangu watoto wameondoka, I don't have anything. Nikamwambia, you are the first person I speak a word toka nimekanyaga kwenye hii ardhi. I bless you, go and make it. Baada ya muda walionialika wakakimbia, wakaninyima tiketi, wakaniacha na hengenga. Nikapokea simu yake, akanambia, my brother, where are you? Nikamwambia niko hapa Gaps, naelekea Riverwalk Mall. Akanambia waiting for me there, ninakuja. Alipokuja akaniambia, I was looking for you. Mungu ameniambia I have to sow a seed. Ulionitamkia yote nayaona. Ndugu zangu, nilikuwa nakaribia kurudi Bongo, sina kitu chochote kizuri. As evidence, nilikuwa ugaibuni miezi 3. As evidence, nimeenda kuhubiri. Yule mtu alikuja akanifanyia shopping kubwa na akanipa na pula, hela ya Botswana ni pula, na pula za kutosha, akanikatia na ticket ya ndege, nikarudi kwa ujasusi na ujasiri. Why? Yehova alinitumia kuona aliyoko mbele yake, yeye akiwa hayaoni. Naposema Bwana Mungu akubarikie na akulinde, hata mahali ambako hakuna njia ya kupitisha baraka na itengeneza in the mighty name of Jesus. Hata mahali ulikowekwa pembeni unarudishwa in the mighty name of Jesus. Hata mahali ambako watu wamekusahau, wamekuweka pembeni, na kurudisha kwenye njia kuu, na kurudisha kwenye njia kuu, na kurudisha kwenye njia kuu. Mahali ambako walisema haiwezekaniki kwako, I say it is possible. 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 Israeli waliondoka Wakiwa sio mikono mitupu. Kuna watu unajiona umeingia nusu mwaka, you see yourself ukiwa mikono mitupu. Listen to me, mimi sikuoni ukiwa mikono mitupu. Mimi nakuona ukiwa umesheheni. Mimi nakuona umejaa. Ninaona biashara yako kwenye another level. Ninaona kazi yako kwenye kiwango kingine. Ninaona chochote cha kwako kikiwa kwenye another level. I speak a life. I speak life. My Jesus. Yesu aliangalia mji, na Yesu alipoangalia mji akalia sana, akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungejua ya kwamba Mungu amenituma kwa ajili yako. Yesu anaulilia ule mji wa Yerusalemu, anasema laiti ungejua majira ya kujiliwa kwako, majira ya kufanikiwa kwako, majira ya kupokea kwako baraka, Yerusalemu usingenikataa. I command in the mighty name of Jesus Christ, kwenye kila malango waliokukataa, kwenye kila malango waliokukataa, kwenye kila malango waliokukataa, Mungu atakufanya kuwa a problem solver. Mungu atakufanya kuwa mtatuzi wa jambo. Kwenye kila malango waliokukataa, familia iliyokukataa, mume wako anayekupuuzia, ndugu zako waliokuweka pembeni, kwenye biashara, kwenye kazi, Mungu anakufanya kuwa a problem solver. You are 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 a problem solver. Receive this grace. Pokea hii neema ya kusimama na kutatua yaliyoshindikanika. You are a problem solver wa nchi hii ya Tanzania. You are a problem solver. Wewe ndio mtatuzi wa changamoto kwenye nchi hii. Wewe ndio mtatuzi kwenye kilimo. Wewe ndio mtatuzi kwenye mabenki. Wewe ndio mtatuzi kwenye projects. Wewe ndio mtatuzi everywhere, kwenye kila biashara. You are a problem solver. Wewe ndio mtatuzi in the mighty name of Jesus. Ungemuona Haruni ungemdharau. Ungemuona Haruni ungemdharau. Ungesema huyu Haruni ni mpambe mpambe wa Musa. Ungemuona Haruni ungemdharau. Ungesema huyu Haruni ni mpambe pambe wa Musa. Kumbe hakuna kinachoweza fanyika mpaka Haruni azungumze. My Jesus. Kumbe hakuna kinachoweza kikatamkwa na kikaenda mpaka Musa, mpaka Haruni azungumze. Listen to me. Una wewe, hakuna kitakachofanyika hapo, hakuna kitakachoenda hapo mpaka kinywa chako kizungumze neno. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Pokea neema, pokea neema. Nisikilize Haruni, wanakuona kama mpambe wa Musa. Nisikilize Haruni, wanakuona kama mpambe wa Musa. But I change your direction. I change your direction. I change your direction. Nabadilisha mwelekeo wako Haruni. Hakuna kitakachofanyika mpaka kinywa chako kizungumze, mpaka kinywa chako kizungumze. Where is your voice? Where is your voice? Sauti yako iko wapi kwenye uchumi? Where is your voice? Ninaita sauti za wanaume kwenye eneo la fedha, ninawaita sarabaya baya. Nasema uzao wetu wa kiume hautapigwa, uzao wetu wa kiume hautashambuliwa. I speak the voice of man, voice of man, voice of man, voice of man. Mungu anamwambia Musa, Haruni is very important. Haruni ni muhimu Musa kuliko unavyofikiri. No matter watu wote wanajua wewe ndio nimekuita, but Haruni yeye atanyosha maelezo. Haruni ataongea na Farao. Haruni atajua namna ya kutoa tafsiri. Kwa nini Haruni atajua kutoa tafsiri? Maana nimempa uelewa wa muda Wa kujua hiki niseme sasa na hiki nikiseme kwa namna hii. Wewe utasikia toka kwangu, na Haruni naye nitamuelekeza nini cha kuzungumza. Watu walimdharau Haruni. Kuna watu walikuwa wanampita Haruni, wanakimbilia kwa Musa, lakini kumbe mwenye kauli ya mwisho iliyowekwa na Yehova ni Haruni. I declare, natangaza juu yako ya kwamba sauti yako itatoka. Where is your voice today? Where is your voice in your finance? Where is your voice in your healing? Where is your voice in your business? Iko wapi sauti yako ya biashara? Iko wapi sauti yako ya uchumi? Iko wapi sauti yako ya afya? Iko wapi sauti yako ya ndoa? Sauti itatoka kwako, sauti itatoka kwako, itakubalika, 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 itakubalika. I have seen God. One thing I assure, I have it 100%, is a voice of authority. Is a voice of authority. Is a voice of authority. If there is a grace, I'm not struggling with it. It's the grace of authority. So once I tell you, Mungu anaenda kufanya kinywa chako kubeba neno la wakati mahali ulipo. Mungu anaenda kufanya wewe kuwa a problem solver. Mungu anaenda kufanya wewe kuwa kustawi. You just believe and go. You just believe and receive. Nasema hivi, sauti yako itafika Uturuki. Waturuki watasema, tulitafuta mtu mwaminifu kwa muda mrefu, tumkabidhi hii bidhaa yetu, na tunaona tumepata mtu wa Afrika. Yoyote atakayetaka hii bidhaa atakutafuta wewe. I change your level, naibadilisha kiwango chako. Nasema email yako ikapokee taarifa, simu yako ikapokee taarifa. Wherever you are, I uplift you. Ninakuinua, ninakuinua. Farao hatakuzuia, Farao hatakuzuia. Yule Farao aliyezuia vya kwako atakuzuia tena. Yule Farao aliyezuia mambo yako atakuzuia tena. My assignment ni kumwambia Farao, leave my people, leave my people, leave my people. I speak this very prophetically. Some of us katika level ya nchi hii ya Tanzania, katika level ya dunia, Mungu ametukirimia neema ya kutupa neno la wakati na kutupa majibu ya wakati. I send you today as a problem solver. Ninakutuma leo, nasema biashara yako, hakuna mzigo utakaokaa tena dukani muda mrefu, hakuna mzigo utakaokwama tena bandarini, hakuna cheo kitakachochelewa, kwa sababu kwa neno lako kuna vitu vinatakiwa vibadilike. Kwa neno lako kuna mambo yanatakiwa yanyoke, yanatakiwa yabadilike. Receive this grace, receive this grace. If me, John Christopher Sembatwa, from the family ambayo there was no any pastor, no any man of God, Mungu akanichukua out from nowhere, akabadilisha my voice. Kwamba once naposimama na kutamka vitu kwenye maisha ya watu, watu wakamuona Mungu. How about you? Zaravaya Shakarabazabaya La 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 la.
La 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 la. Rikabasaka. Ikarabosha karabaza baya. Rikanda ramosi kamanda rabaya. Lord Jesus, I never seen my father preaching, Lord. Alikuwa namuona mama yangu akifunga na kuomba, akitamka juu ya wakati ujao, juu ya wakati ujao, juu ya wakati ujao. Thank you, Lord, for the life of my mother. Thank you, Lord, for the life of my mother. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for any man of God aliyetamka vitu kwenye maisha yangu. Thank you, Lord. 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 Kuna watu 48 hapa. Kuna watu 48 people. Kuna watu 48 hapa. Kuna maneno yao ya baraka yalitamkwa kabla hawajazaliwa, lakini kuna kitu ambacho kilisimamishwaga kwa ajili ya kuzuia hayo maneno ya baraka yasiwe halisi kwenye maisha yao. Wengine mko hapa, wengine mko online. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Asas wasaidieni, with the voice of authority. Wale ambao ni manabii, wale ambao ni manabii, manabii wa Bwana, manabii, manabii, wale manabii, wale manabii, wale manabii, baraka zao ni za kinabii, baraka zao ni za kinabii, baraka zao ni za kinabii, baraka zao ni za kinabii. Prophets, prophets, na waita manabii walioko kwenye matumbo ya uzazi, walioko kwenye matumbo, walioko kwenye viuno, wanatakiwa watoke, wanatakiwa watoke. Ah, Musa, unamhitaji Haruni. Wakina Musa tayari wapo, lakini wakina Haruni wamezuiliwa kwenye matumbo. Wakina Haruni wamezuiliwa kwenye lango la kuolewa, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la ndoa. My father, my father, my father, my father. Shetani hushughulika na kina Haruni, maana anajua wakina Haruni waga hawatamkiwi neno isipokuwa from the heaven. Mungu ananiambia kuna wakina Haruni 16 wamebakia, na hawa kina Haruni 16, na hawa kina Haruni 16 ndani yao wanalo neno la ukombozi kwenye mazingira waliopo. Hakuna deliverance itakayofanyika isipokuwa wao. Haruni, nyanyuka ulipo. Haruni, nyanyuka ulipo. Haruni nyanyuka, Haruni nyanyuka, Haruni nyanyuka. Ninaona wakina mama saba, watoto wako wa kiume au mtoto wako wa kike anatakiwa aolewe na Haruni. Nyumba yako inahitaji Haruni. Your crown need Haruni. Where you are, you need Haruni. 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 Haruni, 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 Haruni. Haruni, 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 Haruni. My Jesus, my Jesus. Nimenyosha mkono wangu wa kushoto juu. God bless you. Nimenyosha mkono wangu wa kushoto juu. Kuna wakina Haruni ambao wamepigwa kwenye vidole vyao vya kushoto.
Fingerprint zao za kwenye mkono wa kushoto zimezuiliwa, zisihesabu zaidi, zisihesabu noti zaidi, zisihesabu hela zaidi. Nyosha mkono wako kushoto juu, nyosha mkono wako kushoto juu. See what is happening, see what is happening, see what is happening, see what is happening, see what is happening. Asas, see what is happening, see what is happening. Hiyo mikono ya kushoto hiyo, wakina Haruni wa kwenye eneo la dola, dola, foreign currency, dola, foreign currency, foreign currency, hela za kigeni, hela za Kitanzania, hela za kigeni, hela za Kitanzania. Haruni, this is your time to shine. Haruni, this is your time. Uchumi wa hiyo familia umewekwa kwako Haruni, umewekwa kwako Haruni, umewekwa kwako, umewekwa kwako, umewekwa kwako uchumi wako Haruni. Haruni, wewe ni mwana maombi. Naita kina Haruni ambao ni wana maombi, ambao ni wana maombi lakini wameshikiliwa, wana maombi lakini wameshikiliwa. Hao wakina Haruni ambao ni wana maombi, ambao they have the financial blessing, they have the financial blessing, they have the financial blessing. Haruni, hakuna anayetambua ya kwamba you deserve that position. Haruni, hakuna anayetambua ya kwamba you deserve that position. Unastahili hiyo nafasi. But me, nimetumwa katika nafasi yangu ya uchungaji. Sisimami kama I'm full loaded in my position. Nasema Haruni, hawaelewi ya kwamba wewe ndio na kauli ya kuzungumza. Ninakuhamisha Haruni mahali ulipowekwa kwenye kila nusu mwaka. Na kuhamisha Haruni, na kuhamisha Haruni. Move. Toka hapo ulipo Haruni, toka hapo ulipo, toka hapo ulipo Haruni, toka hapo ulipo Haruni, toka hapo ulipo Haruni. This is your time. Masarabasa, wakati wako umefika Haruni. This is your time. Mungu aliniambia hivi when I was praying today before I came here. Aliniambia dunia ndo waga inashtuka matendo makuu yakianza kutokea kwa mtu, ila mimi ninakuwa nimeshamtengeneza huyo mtu kwa ajili ya huo wakati. Akanambia, my son, nenda ukawaambie kama vile ambavyo hakuna ajuaye njia ya upepo, ndivyo ambavyo nabadilisha hali ya hewa kwenye maisha yao, nabadilisha atmosphere ili wakae mahali pao, ili wakae mahali pao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako yote miwili sasa. Stand up wherever you are. I want to speak something before the Lord for you. Takriban miezi mitatu minne, I normally sleep few hours, but kila nikisinzia nikiamka kidogo, I feel my hands. Naona mkono wangu unakuwa umekufa ganzi, alafu naona moto unapita kwenye mkono wangu wa kushoto. The Lord akaniambia, there are people ambao for so long time mikono yao ya kushoto imekuwa inapitisha hasara, hasara. Ili utakaponyosha mkono wako kama nilivyonyosha leo mimi hapa, Mungu anaondoa hasara kwenye mikono yako ya kushoto, kwenye vidole vyako vya mkono wa kushoto. Mungu anaondoa hasara.
Kuna kitu kinatoka kwenye huo mkono, kuna kitu kinahamishwa kwenye huo mkono, na iko kitu kinapotoka kwenye huo mkono, kuna program Mungu anaingiza, kuna program Mungu anaingiza. Nisikilizeni watumishi wa Mungu wenzangu, nisikilizeni watumishi wa Mungu wenzangu. I see the blessing kwenye kazi ya mikono yetu. Watumishi wa Mungu, waombaji, watenda kazi, watumishi wa Mungu, wachungaji, ninaona nguvu za Mungu zikitufunika na njia zetu za uchumi zikiachiliwa, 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 zikiachiliwa. What I see is fire. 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 I see fire. I see fire on your left hand. I see fire on your left hand. I see fire on your left hand. I see fire. What I see is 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 fire. Ninauinua mkono wako wa kushoto. Ninauinua katika level ya juu. Ninauinua mkono wako wa kushoto. Ninauinua mlioko nyumbani na mlioko hapa. Ninainua mikono yenu ya kushoto to the highest level, to the highest level, kwenye kiwango cha hali ya juu. Once napoinua mkono wako, may God make a way for you. Naiona njia yako imetengenezwa kwenye hii miezi sita, kwenye hii miezi sita, kwenye hii miezi sita. Naiona njia yako ya fedha, naiona njia yako ya fedha, naiona njia yako ya fedha. I attach you, I attach you. I know the Lord. Nikisema will you make a way, nakosea today. Allow me to say, amefanya hiyo njia mbele yako. Kuna watu neno hili nalitamka tena, nitatamka mara tatu. Kuna watu ili neno linaenda kuwapa kiti mahali ambako hawajawahi zania, kwa akili yako hujawahi zania, ila kwa ratiba ya mbinguni, this is what time for you. Kuwa na iko kiti, kuwa na iko kiti, kuwa na iko kiti. Receive it. You know, money is a spirit. And we don't want to save money kwenye miezi sita. We want to save God. Tunataka tumtumikie Mungu. Alafu watu wanaotuzunguka waseme, where is your God? Don't do that. Where is your God? Where is your God? Where is your God? Where is your God? Listen to me. Watakuuliza Mungu wako yuko wapi? Kwa nini? Wataona Mungu ameachilia katika ujazo wenye utele. Pokea uzima tele kwenye kazi za mikono yako. Kuna watu mnaenda kufanya kazi hapa, umekaa muda mrefu bila ajira. This is your time. This is your time. This is your time. This is your time. Unahama kwenye vyumba viwili. This is your time. Unaenda kwenye nyumba yako. Unasema hivi, this is your time. Unahama mahali ambako wanakusimanga, wanasema we hamna mtu. Mimi nimetumwa niseme, God is taking you far. God is taking you far. God is taking you far. Joshua anaambiwa hivi, njia hii hujawahi kupita bado. Yoshua anaambiwa, you have never been kwenye hii barabara. You have never been kwenye hii barabara.
Today remove your mindset katika mambo yaliyozoeleka kwenye maisha yako. Leo peleka akili yako na moyo wako kwenye mambo ambayo hayajazoeleka, sio kwako tu, mpaka kwenye familia yako, sio kwenye familia yako tu, mpaka kwenye nchi uliopo. Ora bashaka basa. My Bible is very clear. Maandiko yanasemaje? Yoshua anaambiwa njia hii haujawahi pita, haujawahi pita, lakini mimi Mungu niko na wewe. Na mimi nasema hivi, nikipiga hatua kubwa, hatua hizi kubwa hatujawahi pita, lakini Yehova yuko na sisi. I bless your step. Nabariki hatua zako, nabariki hatua zako Haruni, nabariki hatua zako. Tunaenda kununua maeneo ambayo ni very prime kwa ajili ya commercial business. Tunaponunua pale, atatafuta majina ya kizungu tuyaweke. Nitaandika Sembatwa Mall, Sembatwa Apartment, put your name. Tunaenda kwenye prime area. Yehova atainua ways, maana njia hii hatujawahi pita bado, ila Yehova ameachilia. This 6 month majina yetu yanaenda kutokea katika umiliki wa maproperties makubwa, kwenye mamikataba makubwa, kwenye mavitu makubwa makubwa. Nasema hivi, kuanzia leo hautakuwa tunapokea message ya kwamba songesha wanakudai sijui nini na nini. Hapana, tunaenda kupokea message zipi? NBC mzigo umetema, hiki kimekaa sawa. Tunaenda kupokea message gani? Ya kwamba unahitajika kwenye ofisi fulani, huja usaini mkataba. Tunaenda kupokea message gani? Good news, good news will follow us. Good news, good news will follow me. Are you here today? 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 Can I shock you? I know mal nakuaga na maombi napoelekea tarehe moja. But this time was totally different. Mungu akaniambia kwenye scripture ambayo nimeisoma miaka na miaka ya kwamba Mungu aliumba viumbe vya kufugwa na ambavyo si vya kufuga, si ndio? Akaona ya kwamba ni vyema, sio vizuri, ni vyema, kwa sababu kuishi kwa hivyo viumbe anahitajika someone who is very special, ambaye ni wewe. My Bible is very clear before I drop the microphone today. My Bible is very clear. Yesu Mungu akatuumba kwa mfano wake. Kwa ajili gani? Dominion over. Yani akatupa authority, mamlaka juu ya kila kitu, juu ya anga, juu ya ardhi, juu ya viumbe vyote vya baharini, juu ya viumbe vyote vilivyoko kwenye ardhi. Listen to me, kwenye hii miezi 6 Mungu anakuvika dominion over. Receive this authority. Pokea hii mamlaka ya utawala. Pokea hii mamlaka ya utawala. Pokea hii mamlaka ya utawala. In the mighty name of Jesus. When it is your time, mpe Yesu makofi.